Wasanii 20 Waislamu Tanzania. Wa kwanza kabisa ni Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ni Muislamu na hufunga, hufutulisha na hata kuvalia kanzu kama Muislamu. Hata pia shughuli zake kama birthday hufanya Kiislamu. Msanii nambari 2 ni Shetta. Shetta pia ni Muislamu na amemuoa pia Mama Kaila Kiislamu, na hata pia shughuli zake kama birthday, misiba huwa anaipeleka kwa dini ya Kiislamu. Kwa hiyo Shetta ni msanii nambari 2 Muislamu Tanzania. Msanii nambari 3 ni msanii Mbosso Khan. Mbosso Khan ni Muislamu na hata watoto wake amezaa na mwanamke Muislamu. Na pia shughuli zake mbalimbali huzifanya kwa misingi ya dini ya Kiislamu. Huyu ni msanii nambari 3 wa Kiislamu Tanzania. Msanii nambari 4 ni msanii Mwana FA, wengi tunampata. Mwana FA pia ni Muislamu, hata kuoa ameoa ustadhati mwenzie ambaye ni Muislamu, na pia maisha yake ya kila siku huwa anayapeleka Kiislamu. So Mwana FA naye pia ni msanii nambari 4 wa Kiislamu Tanzania. Msanii nambari 5 ni Abdu Kiba. Abdu Kiba ndoa yake wengi tuliiona, alioa Kiislamu na waliosimamia ndoa yake walikuwa ni mashehe moja kwa moja, na pia maisha yake huwa anayapeleka kwa misingi ya dini ya Kiislamu. So Abdu Kiba naye ni msanii nambari 5 wa Kiislamu Tanzania. Msanii nambari 6 ni msanii Harmonize. Wengi tunamfahamu. Harmonize ni msanii Muislamu, naye hushiriki katika matukio kama futari, kufutulisha watu wasiojiweza na wenye ulemavu kwa misingi ya dini ya Kiislamu. Na msanii nambari 7 ni msanii Lavalava kutoka WCB. Pia naye ni Muislamu na maisha yake huwa anaendesha Kiislamu. Msanii nambari 8 ni Alikiba. Alikiba naye ni msanii wa Kiislamu na hata matukio yake ya kimaisha kama vile harusi, birthday, misiba huwa anaipeleka kwa misingi ya dini ya Kiislamu. Alikiba wengi tumeona hata ndoa yake aliifunga Kiislamu. Msanii nambari 9 ni msanii Tundaman. Kama wengi tunavyomfahamu, Tundaman ameoa mwanamke wa dini ya Kiislamu na maisha yake huwa anayapeleka kadri ambavyo Uislamu unataka. Ni msanii anayezingatia misingi ya dini yake ya Kiislamu na mambo yake yanamwendea poa kabisa. Msanii nambari 10 ni msanii Juma Nature. Juma Nature ni msanii mkongwe wa Bongo Flava, ameoa mwanamke wa Kiislamu na maisha yake pia anayafanya kwa misingi ya dini yake ambayo ni dini ya Kiislamu. Huyo ni msanii anatukamilishia na wasanii 10 ambao ni Waislamu hapa Tanzania. Msanii nambari 11 ni Aslay. Aslay pia naye ni Muislamu na maisha yake anayapeleka kwa dini ya Kiislamu. Lakini msanii nambari 12 ni msanii RJ the DJ Romy Jons all the way from WCB Wasafi. Mwaka jana tumeshuhudia ndoa yake aliyofunga 2018, alifunga Kiislamu. Birthday, misiba na matukio yake karibu yote huwa anayapeleka kwa dini ya Kiislamu. RJ the DJ mdogo wake au bla zake na Diamond Platnumz. Msanii nambari 13 ni Queen Darleen, naye pia ni Muislamu na maisha yake huyapeleka kwa Kiislamu zaidi. Lakini pia msanii nambari 14 ni Baba Dangote, babake na Diamond Platnumz. Huyu pia ni Muislamu na maisha yake huwa anayapeleka Kiislamu zaidi. Msanii nambari 15 ni Kayumba, kama wengi tunavyomfahamu. Huyu dogo ni dogo wa Kiislamu na maisha yake anayapeleka kwa misingi ya dini ya Kiislamu.
Msanii nambari 16 ni Shilole. Shilole aliolewa mwaka jana, ndoa ya Kiislamu, na bado anadumu au lifestyle analipeleka kwa Kiislamu zaidi. Msanii nambari 17 ni Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz naye ni Muislamu, maisha yake kama vile akiugua huwa anahimiza watu wamswalie dua, ya mambo yote hayo yanaenda kwa Kiislamu. Akiwa na birthday, misiba, harusi huwa anazipeleka Kiislamu, na maisha yake yote yeye Ommy Dimpoz ni ya Kiislamu. Msanii nambari 18 ni Mr Blue. Alipooa wengi tuliona alioa mwanamke wa Kiislamu na mpaka sasa na familia anaiendesha kwa misingi ya dini ya Kiislamu. Na maisha yake kama birthday, misiba anayapeleka kwa dini ya au misingi ya Kiislamu zaidi. Msanii nambari 19 ni Nuhu Mziwanda, msanii wa Bongo Flava. Huyu pia naye ana imani na dini ya Kiislamu. Na msanii wa mwisho ni Baraka Da Prince ambaye yeye amebadilisha dini kutokea Ukristo kuja Uislamu. Na hii ameibadilisha ili kusudi aendane na mpenzi wake. So amebadilisha dini kwa sababu ya mapenzi. Huyu anatukamilishia wasanii 20 Waislamu hapa Tanzania kwa sasa.